Bagamoyo tumemaliza, tumeona changamoto nyingi sana za mazingira, uharibifu wa vyanzo vya maji, uvamizi wa mifugo katika hifadhi, uharibifu wa kingo za mito, tumeona kilimo kisichoendelevu, ukataji wa mkaa na changamoto nyingine nyingi. Na tumezungumza na wananchi, tumejaribu kuzipatia ufumbuzi zile tulizoweza kuzipatia ufumbuzi. Na kama nilivyosema awali kwamba moja ya changamoto kubwa ya wilaya ya Bagamoyo ni ukame, ukame mkubwa unaotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na athari za mabadiliko ya tabia nchi pia zimepelekea kupanda kwa kina cha bahari, na hivyo baadhi ya visima vilikuwa vimechimbwa katika miji ya pembeni na fukwe za bahari na yenyewe kufukiwa na maji, kwa vimekuwa vya chumvi. Kwa ambacho tumeamua ni kuisaidia wilaya ya Bagamoyo kwa visima 17 virefu vya maji katika maeneo haya ambayo bahari imepanda na kufikia visima, lakini pia katika maeneo yenye ukame mkubwa uliotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunatarajia kila kisima kitakuwa na thamani ya takriban shilingi milioni 50, kwa hiyo ni kama milioni 850. Alafu tutatengeneza mfumo wa kuteka maji kwenye paa, kwenye mabati katika shule kama 5 hivi au shule 8 ambayo itakuwa na thamani ya karibu shilingi milioni 170. Kwa ukichukua zote inapita shilingi bilioni 1. Yote hiyo ni katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.